Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mtazamaji wa Gangana Info Channel popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, niseme tu asante kwa kutuamini na kuwa mwanafamilia kwa kufuatilia yale matukio mbalimbali ambayo tunakusogezea kupitia mitandao ya kijamii, kupitia mitaa ya YouTube pale, lakini pia Instagram. Hizi ni sehemu ambazo unatupata kwa ukubwa zaidi kuhusiana na yale matukio mbalimbali ambayo tunakusogezea kupitia maeneo hayo hapo. Na kama unavyofahamu bwana, kupitia Gangana Info Channel, hili ni chimbo ambalo tunakusogezea zile taarifa breaking news, lakini na zile exclusive interview ambazo zinaendelea kupitia maeneo mbalimbali. Bana, breaking news ambayo tumeipata hapa ni kuhusiana na mwigizaji na mchekeshaji mkongwe nchini Tanzania, Mzee Yusuf Kaimu maarufu kama Pembe amefariki dunia jioni ya leo Oktoba 20 mwaka 2024 katika hospitali ya Temeke jijini Dar es Salaam alipokuwa amelazwa akipatiwa matibabu. Baadhi ya waigizaji akiwamo Vincent Kigosi almaarufu kama Ray na Maufundi wametoa taarifa za msiba huo na kusema taratibu za mazishi zitatolewa baadaye. Ayo TV imeongea pia na katibu wa chama cha waigizaji Kinondoni Jafari Makatu ambaye amethibitisha na kusema alikuwa anaumwa, alilazwa Temeke hospitali, amefariki kama saa moja iliyopita, alilazwa kama siku 3-4 na tulikuwa tumepanga kwenda kumuona kesho baada ya kuambiwa anaumwa. Bana, hii ni taarifa ambayo imekuwa kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na mmoja kati ya mchekeshaji maarufu ambaye alijizorea umaarufu wake kupitia mitandao ya kijamii, na wengi watakumbuka ile combination kati ya Pembe na Senga. Ilikuwa ni moja kati ya combination bab kubwa ambayo ilipokelewa vizuri kabisa na wafuatiliaji wa zile movie za uchekeshaji kupitia mitandao ya kijamii. Ni moja ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri wakiwa pamoja, lakini ni moja ya watu ambao walikuwa wakitoa zile content zao katika ule upande wa comedy ambazo zilikuwa zinapata mashabiki, lakini zile comment zilikuwa ni nyingi kwa wale ambao walikuwa wakifuatilia zile content zao. Moja taarifa kubwa ambayo sasa hivi ndiyo inaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii, na hapa utakumbuka kuhusiana na ukubwa wa Pembe, moja kati ya mchekeshaji ambaye alikuwa na ile talanta ya kuchekesha, sio wale wachekeshaji ambao tunasema kwamba ni wa kujifunza, lakini huyu ni mtu ambaye alikuwa ni talented kupitia upande ambao alikuwa akiufanya. Hili litakuwa ni pigo katika tasnia, lakini pia ni pigo kwa rafiki wake wa karibu Senga ambaye alikuwa akionekana pamoja akiwa na Pembe katika content mbalimbali ambazo alikuwa akiigiza pamoja. Ni moja combination ambayo ukiona tu lazima utatamani kusikiliza jinsi gani ambavyo ameweza kufanya kupitia content yao. Bana, tuendelea kukusogezea kupitia zile taarifa mbalimbali ambazo tutaweza kuzipata kuhusiana na jambo hili hapa. Endelea kufuatilia kupitia Gangana Info Channel ili tukuhabarishe kuhusiana na yale matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza hivi punde.